Ya mizani, anamalizana naye tu moja kwa moja. Kuna watu wakitoka makaburini wao moja kwa moja wanaenda janna, hawakutani hata na hisabu. Yadkhuluna aljannata bighairi hisab, kulingana na mema yao na matendo yao yalivyokuwa duniani na urafiki wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa hawana la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala wasiwasi. Wakitoka makaburini tu Mwenyezi Mungu anatoa amri waende janna, yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Na kila aliyekafiri amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, akitoka kaburini moja kwa moja ila nar, kuna mizani. Kwa hivyo wanaoletwa kwenye mizani ni wale walioishi na imani, wakawa wana mazuri waliofanya na mabaya waliofanya, wana mema na kuna madhambi. Kafir akifanya jambo zuri haandikiwi thawabu. Thawabu inaandikwa baada ya wewe kwamba una imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamwamini Mwenyezi Mungu, ndio sasa zinakuja kanuni za thawabu na dhambi, yaani unaandikiwa kwenye daftari yako zuri na dhambi, na hizo zitakwenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu uhesabiwe kwenye mizani. Ama kafir akifanya zuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa mazuri hapa hapa akiwa hai. Mwenyezi Mungu anamalizana naye. Wa hal nujazi illa al-kafur, yule aliyemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala akifanya jambo zuri, amefanya jema, Mwenyezi Mungu haandikiwi thawabu kwamba ngoja alipe siku ya Kiyama, na hata ikiandikwa haisaidii kwake. Mwenyezi Mungu ule wema wake anampa furaha fulani, anamzidishia jambo fulani, anampa raha dunia yake. Siku ya Kiyama ataambiwa, wewe nimemalizana na wewe ukiwa duniani. Hana mizani, atakwenda anaenda motoni. Lakini mu'min ndio ana thawabu na yale mabaya amefanya atakuwa anahesabiwa. Naam. Hata Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, Surati Ibrahim nafikiri kwa sikosei, anasema mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rih fi yawm al-'asif, mfano wa wale waliokufuru ambao ni makafiri na wanafanya mema dunia hii. Kuna watu wanafanya mambo mema, tunaona kuna mashirika yale wanasaidia wakimbizi, wanawasaidia, wanawajengea mahema, wanawajengea manyumba, chakula wanawasaidia, kila mambo mengi sana, na yale mambo mazuri, si ndivyo? Wanawajengea mahospitali, wanawasomesha walio mayatima na nini, mambo mazuri. Lakini wema wao Mwenyezi Mungu anawalipa hapa hapa, namalizana na wao. Allah anasema mfano waliokufuru, mema yao wanaoyafanya duniani, matendo mema yale wanayofanya, ili kwamba pengine kuna thawabu zinabaki zimsaidie siku ya Kiyama. Anasema karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawm al-'asf, ni kama jivu lililopitiwa na upepo mkali siku kuna kimbunga kile, na mahali pamekusanywa jivu lingi kweli kweli, mlima wa jivu, litabaki ile jivu pale na sombwa lote, kuna kitu. Kwa hivyo kafiri anayefanya mema, analea mayatima, akiwa na imani siku ya Kiyama mimi nitapata uzima wa milele kwa sababu nilifanya mazuri haya nilifanya, anajidanganya, hakuna uzima wa milele kule mpaka uwe muamini Mwenyezi Mungu. Sasa akienda kule kwa Allah hakuna chochote. Katika surati An-Nur anasema kasarabin biqi'a yahsabuhu dham'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajid shay'a, ni kama mfano sarab, Waswahili wanasema ni mangati. Ukiwa mfano kama wakati huu jua linapiga vizuri, usimame kwenye barabara ya lami na barabara imenyoka vizuri, hakuna kona wala hakuna bonde, ukiangalia unaona nini mbele? Unaona maji, ndio sarab. Kasarabi biqi'a, ni kama maji yanayoona kwenye barabara. Sasa Allah anasema yahsabuhu dham'anu ma'an, ana msafiri akiwa hana akiba maji amebeba, akiona vile anakuwa na tamaa kwamba ataokoka na kiu, kuna maji. Sasa ajabu ni kwamba kila anavyoongeza mwendo Yale maji yanajongea mbele, kila ukienda maji na yawe yako mbele yako yanakwenda, hata idha jaahu, mpaka akiyafikia sasa yale maji, lam yajidhu shay'an, akifika pale ambapo ameona ni maji, hakuna maji, lam yajidhu shay'an. Yani huu ni mfano kwamba kafir, mwanadamu akiwa duniani ni msafiri. Sasa kafiri ndani ya safari yake dunia hii anafanya mema akitarajia zile sadaka anazotoa, mema anayowafanyia wanadamu ni kama yale maji yatamuokoa na kiu, yani thawabu zitamsaidia siku ya Kiyama. Akifa sasa ndio amekwenda kufikia pale kwenye maji, akikutana na Mwenyezi Mungu, lam yajidhu shay'an, hakuna maji. Wa wajada Allah indahu, anafufuliwa anakutana na Mwenyezi Mungu, fawaffahu hisab, Mwenyezi Mungu anamwamuru aende motoni, sababu yake ni kula hesabu. Naam, kuna mwingine ana swali? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum.